Binafsi usufi, mujarradi usufi, kutukana usufi au akaukanusha, akasema hii si katika dini, hii hapana. Anaongea kutoka kwenye nafsi yake tu, si ukweli. Ana sababu, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini atafanya hivyo huyo anayefanya. Unaona, ima ana biashara yake, anaona wajamaa wanaiharibu, kwa lazima awatangaze vibaya, awakashifu, awaelekeze watu kupinga. Na hii ni tabia ya watu wasiokuwa wema miaka yote toka dunia iumbwe mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo nadhani kiasi hichi nilichokusudia kukitoa hapa kuhusu masuala ya taarifa hizi za bishara ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuhusu usufi na masufi. Haya, nataka nikufundisheni tu au kukuelekezeni taratibu kwamba je, hiyo miaka ambayo bwana mkubwa aliongea kuja huku walikuwa wakifahamuje watu wa zama hizo? Tunamaanisha zile karne bora sasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi chake, haya wale maswahaba walioishi sana wakakutana tabiina kipindi chao na tabiina na tabi'i tabiina vipindi vyao, ilikuwa ikijulikanaje tasawufu? Ina maana hayo ndio mambo ya kutilia uzani na kuwekea umuhimu. Walikuwa wanawaona masufi na kuwafahamu, sawa. Je, walikuwa wanawachukuliaje wakiwafahamuje kwamba jamani maadui wa dini, makafiri, si Waislamu, hawana mnasaba wote na Uislamu? Au walikuwa wakiwaona kwamba hawa ni viumbe bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaofikirisha watu namna inayostahiki Mungu afikirike, wanaoelekeza watu sehemu sahihi ya watu wakiifuata wawe wamempata Mwenyezi Mungu na kujua mtume wao na kuipata dini yao kwa ukamilifu. Toka miaka hiyo. Maana mtu anaweza sema kwani ni habari ya miaka gani? Nina kitabu hapa cha kinaitwa Muruju Dhahab. Hichi ni kitabu cha historia. Kinaitwa Muruju Dhahab. Hichi ni kitabu cha mwanachuoni katika kizazi cha Ibn Mas'ud. Huyu bwana anaitwa Ali ibn Hussein bin Ali. Hichi ni kitabu cha historia. Kaandika habari za wanachuoni, maimamu, wacha Mungu, hakadha basi mmoja kwa mmoja kadiri alivyoweza kukusanya. Ni juzu nyingi, mimi nimechukua hichi kimoja kwa sababu ndo habari ninazotaka kuzisoma zipo. Anazungumza habari ya Al-Maamun ambaye alikuwa katika watawala wa miaka hiyo, karne ya pili. Ina maana haya ni masuala ya karne ya pili, karne ya pili. Ili jina kwanza ndo tunaondoa nani shubha zake kwa wale watu wenye kule kuwaingizia watu shubha, sawa, kwenye ili jina la tasawuf. Habari ndefu, lakini mimi nitaisoma mahala pafupi tu, sawa. Anasema fa innahu, anamzungumza Al-Maamun, yauman la jalisun, kuna siku huyu bwana alikuwa kwa hakika amekaa. Idh dakhala alaihi Ali ibn Saleh, ndipo huyu ni kiongozi ndo mtawala yani kipindi hicho Al-Maamun. Sasa msimulizi anasema alikuja nani hajibu wake, yani yule mlinzi wake wa mlangoni, bawabu tunaita, sawa, anaitwa Ali ibn Saleh. Kaja fakala, akamwambia ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, rajulun waqifun bilbabi, kuna mtu kasimama mlangoni.
Alaihi thiyabu mbidhun, huyo bwana ana guo jeupe, ghiradhu nzito, mushmira, limevutwa juu sana, yani fupi. Wayatulubu dukhula lilmunadhara, huyo bwana anataka ingia na mjadala na wewe. Mlinzi wa mlangoni wa mfalme anampa taarifa kwamba kuna mtu kavaa nguo mzito sana, nguo yake imevutika juu, yani haiburuziki. Anataka kuingia hapa na mjadala na wewe. Huyu msimulizi anaomwambia kiongozi wake hii habari, ambaye kamzungumza huyu mlinzi kwamba kaja huyu bwana, anasema fakultu, mimi nikasema innahu ba'dul asufia, innahu ba'dhu sufia. Huyu bwana anatusimulia hichi kisa cha Al-Mamun. Anasema Maamun alikuwa kakaa kwenye baraza yake anaendesha mambo. Habari yake imeandikwa kwa urefu sana kwamba alikuwa na mijadala akifanya hapo karibu kila siku na wanachuoni, unaona, ya kielimu au ya kisiasa, lakini alikuwa anajitoa kwa sababu ya kumaliza matatizo ya watu na kero zao katika ilmu au masala ya utawala. Sasa kaja mtu, mlinzi wake anamjulisha yuko mlangoni hapo, bwana kavaa nguo zito. Huyu bwana anaosimulia kisa akasema, fakultu, nikasema innahu ba'du sufia, huyo ni mmoja katika masufi, huyo ni mmoja katika masufi. Kwa swala la masufi kujulikana kwa jina hilo la masufi ni toka wakati huo, ili usije ukaona kwamba ni watu wa juzi juzi tu, kwa wakitajwa wanatajwa watu wa juzi juzi. Sawa, miaka hiyo hilo jina lao walikijulikana nalo, na ulikuwa ndo kama utambulisho na alama yao. Tutakuja kuona baadaye kwa nini walikuwa wanaitwa masufi. Habari zimekuja nyingi, lakini muktasari wake ni kwamba kwa sababu ya kupenda kuvaa mavazi ya sufi ndio maana waliitwa masufi. Maana yametolewa mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu ya tabia ya kupenda kuvaa manguo ya sufi, majoho ya sufi, makoti ya sufi, vikwembe vya sufi, kupenda kuvaa hizo aina hizo ya nguo ndio kulikofanya waitwe masufi. Kwa uchache inatosha kuleta maana hii ya kwamba waliitwa masufi kwa nini, japokuwa wenyewe waliizamia hiyo maana na kuitolea maana nyingine nyingi tu, sawa, lakini kwa maana ya dhahiri ambayo ni rahisi kueleweka ni kwa sababu ya kupenda kuvaa majoho ya sufi.
Baba Amina,